Ndugu zetu, dunia imeharibika sana. Wanatumia kila namna kuhakikisha tunaharibikiwa sisi na jamii zetu. Lakini akina mama, pamoja na kwamba tuko bize sana na ujasiriamali, bize sana na kutafuta mali na pesa, tusisahau watoto wetu. Na serikali imetangaza kupitia Wizara ya Elimu kwamba zamani mlikuwa mnapata hata nafasi watoto wanakuwa bweni mpaka darasa la 4. Sasa serikali imepiga marufuku bweni kuanzia darasa la 5. Kwa hiyo wale wote ambao mlikuwa maskini ya Mungu ni watumishi na nini, mjipange huko nyumbani. Kwa hiyo mjipange, dunia imeharibika. Fikiria mahali ambapo huwezi tena kumwamini mtoto wako wa kiume umwache na mtoto mdogo wa kike nyumbani. Baba kumwacha na mtoto wake wa kike mdogo nyumbani. Tumefika hapo. Mjomba kumwacha na watoto wa dada yake. Tumefika hapo. Itoshe kuamini watu. Tuwatunze na kuangalia watoto wetu. Watoto wa kiume wana hatari kubwa kuliko hata wa kike. Sijui tutakuwa ni taifa la aina gani akina mama. Tunahitaji kuomboleza sana juu ya hili jambo. Tunahitaji kumlilia Mungu sana juu ya watoto wetu. Tunapambana tukisema we empowering watoto wa kike, lakini nadhani hali ni mbaya zaidi kuliko mnavyofikiri kwa watoto wa kiume. Nadhani twende sambamba kwa mahali tulipofika. Zamani tulikuwa tunaona watoto wa kike walinyimwa fursa hata ya kwenda shule, wao wanabaki nyumbani, wanapika, wanafanya nini, wakifika miaka 13, 14 wanaozwa na vitu vya namna hiyo. Saa hizi usimwache mwanao wa kiume pia nyuma, maana na yeye yuko kwenye hatari mbaya zaidi. Sasa muimagine huko baadaye tutapata viongozi wa aina gani nchini? Tutapata kina baba wa aina gani? Jeshi litakuwa la namna gani? Sijui naeleweka kina mama? Ndio. Naombeni tuwe makini na sisi tuliokuja hapa leo twende tukawe walimu wa wale tuliowaacha. Najua tuna vikundi vikundi vyetu vya ujasiriamali, tunakutana vile vikundi, na mimi ni muumini mzuri wa vikundi, navyo vya kutosha. Tukifika huko, hiyo iwe ajenda namba moja ya kupeana elimu. Ukiona tu mtu amevaa ile nani ya rainbow ile, au amebeba au amefanya nini, ama hajui ama anajua, na yeye ni muumini. So you can imagine jinsi ambavyo tumepewa majukumu makubwa hata kwenye neno la Mungu kuliko tunayofanya leo. Lakini mwingine umeshaolewa, umewekwa hapo nyumbani, basi unasubiri mume alete kila kitu. Ile dunia ilishaisha, sio hii. Sasa hivi ni leta wewe, baba alete, tuweke pamoja, tufanye maendeleo. Ule muda wa zamani wazazi wetu wakati sisi tunazaliwa, akina mama walikuwa wanaitwa housewife, mama wa nyumbani. Baba alikuwa anaweza kwenda akaleta riziki, mama kazi yake ni kulea watoto na kuangalia nyumba. Ilikuwa zamani. Karne hii imebadilika, ni tofauti. Ukiishi kwa staili hiyo utaachwa nyuma sana wewe na watoto wako, watoto wako hawatasoma, ndio wale wataitwa wapumbavu. Uko tayari wanao waitwa wapumbavu? Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima mjitoe, mchacharike, mthubutu kufanya mambo. Wanasema fikiri kikubwa, anza kidogo. Fikiri kikubwa, anza, think big, start small. Na nikwambieni, biashara haianzi na mamilioni. Leo niwaambie wanawake, hata 10,000 ni mtaji. 10,000 hivi kwa shilingi 10,000 unatengeneza mandazi mangapi? Huwezi kutengeneza mandazi kwa unga wako wa ngano, mafuta yako ya kupikia, kamkaa kako, kakifungashio, ukauza hayo mandazi ukapata kafaida ka 2,000. Huwezi. Sasa kwa tatizo letu ni mitazamo. Nitaweza kweli hivi nikianza nikifeli? Kama hujawahi kuanza huwezi kufeli. Kwa hiyo ni bora uanze ufeli ili baadaye uje ufaulu. Hakunaga aliyefaulu pasipo kufeli. Hakunaga kufaulu pasipo kufeli. Lazima unaambiwa huyu mtu aliyetengeneza hizi bulbs alifeli mara 800. Alijaribu sana, akajaribu, kila kienda hivi na kwa hii ambayo leo sisi tunaenjoy huo mwanga. Yeye hayupo. Lakini he tried 800 times. Mara Nane mpaka ameweza. Sasa wewe una kamtaji kako umeweka kuku amekufa wote, unarudi kwenye kitandani unafunika blanketi unaanza kuomboleza. Unakung'uta mavumbi unaanza tena. Wanawake oye! Sijui kaduka kameibiwa huko kamevunjwa na kibaka amechukua kila kitu, basi ndio utaomboleza upate huko na ulcers, upate na pressure na sukari. Unaamka unajikung'uta, unajitia nguvu na hasira, nitaanza tena, nitafanya tena. Mimi najua wanawake wengi sisi tunamtegemea Mungu, si kweli? Si tu wanawake waombaji hapa, kila mtu kwa imani yake. Mungu hajawahi kuacha sikio lake lisisikie dua ya mwanamke. Haijawahi tokea. Kwa hiyo tanguliza Mungu mbele, amua, thubutu, fanya. Songa mbele. Walioweza waliwezaje? Unashindwa wewe, unashindwaje wewe? Lakini kikubwa pia ninachokifahamu, ili utoke haraka kwenye maisha, bariki wengine. Ukitaka kuinuliwa wainue wengine. Kama uko hapa wewe ni wale wanaofurahia ukiona mtoto wa jirani yako ameshindwa kurudi shule kwa sababu amekosa begi au amekosa uniform, amekosa daftari, na wewe una uwezo wa kunyosha mkono ukasaidia. Hutaki kufanya hivyo kwa sababu unataka mwanao ndio aonekane ni msomi pekee hapo kijijini. Wewe ni mchawi bila zana. Yaani wewe ni mchawi tuliyekosa nini? Zana. Na uchawi wako unakurudia wewe mwenyewe. Kwa sababu ni mpaka unyoshe mkono, uguse maisha ya mhitaji, uguse yatima, uguse mjane, uguse mwenye uhitaji maalum, ndiko na baraka zako zitakapotoka. Mimi formula yangu ya maisha ni kutanguliza maslahi ya wengine, ili Mungu akija kunipa ya kwangu ananipa na ile niliyopeleka kule, so I get double share. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Ukiona jirani yako anapandisha ghorofa, usimloge, muombee ili na wewe kupitia maombi yako na wewe uinuliwe. Ukiona na Corolla, muombee anunue Prado. Ndio formula. Ndio formula. Ukiingiza wivu tu, you are finished.